Online TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny TV, karibu kwenye Entertainment Update ambazo tunakufikishia popote ulipo kupitia Gilly Bonny TV. Kwa siku ya leo, moja kati ya issue kubwa ambayo imeendelea kurun kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na NUH MZIWANDA kushusha shutuma nzito kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Shilole. So NUH pamoja na Shilole walishawahi kuishi kwenye mahusiano ya kimapenzi na at the end of the day wakawa wameachana na kila mmoja akaendelea kuwa na maisha yake tofauti na yale ambayo wengi tulizoea kuwaona wakiwa pamoja wakiishi kama mtu na mpenzi wake. Sasa kile ambacho kimetokea ni kwamba NUH MZIWANDA ameendelea kumtuhumu Shilole ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaziba riziki zake ambazo pengine alikuwa azipate kupitia tasnia ya muziki ambao anaufanya na Watanzania kuweza kumpokea kupitia hicho ambacho kilimtambulisha kwa watu wengi zaidi. Sasa NUH MZIWANDA amejirekodi clip ya video akiongea kwa uchungu, inafika muda mpaka analia kuonyesha kwamba kile ambacho anakifanya Shilole kinamuumiza yeye, lakini nje tu ya kumuumiza yeye pia huenda kinaiumiza familia yake ambayo pengine ilikuwa inategemea kupata japo ugali kupitia kazi ambayo NUH MZIWANDA anaifanya. Lakini kwa tuhuma hizi NUH MZIWANDA anamtuhumu Shilole ya kwamba anaziba ile mianya yake ya yeye kupata misaada ambayo inaweza kumfanikisha kuweza kumudu ama kuyaendesha maisha yake kama ilivyozoeleka zaidi. Naomba nikupatie nafasi ya kuweza kuisikiliza ama kuyasikiliza yale maneno ambayo NUH MZIWANDA ameyazungumza kupitia clip hii ya video ambayo amejirekodi na kuweza kushare kupitia mitandao ya kijamii. Huyu hapa NUH MZIWANDA, tena tukamsikilize kwa muda huu.
Ndugu zangu, mashabiki zangu, marafiki, acha leo niweke clear ili jambo ambalo naweza nikuzungumzia ni post ambayo nimeiposti jana. Umeona ile posti, mimi sijaiposti kwa ubaya, sijamwattack Mwijaku, sijamwattack labda Baba Levo. Umeona, mimi nimeongea reality na ni ukweli. Unajua mziki ni vita, na mimi hata nikiongea unawezekana kuonekana huyu dogo vipi huyu hayuko sawa, kachanganyikiwa, lakini ninachokiongea na kimaanisha na kinatoka moyoni, kwa sababu sisi tuna leo na kesho. Umeelewa? Kuna sisi binadamu kuumwa, kuna kufa, kifo pia tumeumbiwa. So labda ni make it clear, mwanamke ambaye mimi nilikuwa na date naye kiukweli, yule wa kwanza kabisa ambao watu wote wanamjua na wanaamini NUH MZIWANDA ndo katambulishwa na huyo mwanamke, a play part nzuri kwangu kabisa yani, na ushahidi ninao, sijui unanielewa. Yani maana yake mtu unaweza ukaongea kitu watu wakahisi kama uongo, lakini ushahidi upo, umeelewa? Na sitaki kuweka sasa huo ushahidi, ila ninacho deal tu kwa aniache. Yani mimi nilishakubali kuwa sina kitu, mbona yeye mbona kanizidi kila kitu, kanizidi kimaendeleo, umeelewa? Kanizidi labda tuseme tunavyoona, kanizidi followers, kanizidi everything. Mi si yani yeye likopo tu, yule dogo mwacheni tu aendelee na mitikasi yake, aendelee na shughuli zake, sababu mimi I have a family. Lakini haiwezekani yeye kila mtu anayekutana naye ambaye mimi anataka kuweka mguu au kuweka mkono kwa ajili ya mimi kufika sehemu fulani, yeye anakandamiza. Kwa huyo dogo achaneni naye, huyo dogo anadharau, huyo dogo ana nini? Mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote, lakini I respect everyone. Alafu kibaya anaongea hivyo kwa wadau ambao mimi naamini wao ndio njia ya mimi kuweza kufanikiwa na kuwa NUH MZIWANDA zaidi ambaye mashabiki zangu wananifikiria. Sijui unanielewa. Sababu demu yule ana access ya kujuana na watu wengi. Of course mimi watu wengi nimejuana nao kupitia yeye. Naweza nikasema hivyo, watu wengi. Sio naweza, ndio hivyo. Mimi nakutana na yule mwanamke, watu wengi nakutana nao, yeye ndio alikopo washikaji zake kuliko mimi. Lakini love sasa isifanye kuwa wewe mimi kila mtu ambaye anahisi kunisaidia mimi, wewe ukawa unaongea kwa huyo dogo achana naye. Hiyo unibanii mimi. Mimi mbona nilishakubali maisha yangu. I have a family. Mimi nina familia na watoto.
Na watoto wanne wananitegemea mimi kama baba nasimama. Umeelewa? So kuna vitu unaviacha, yani mtu unaachana naye sababu ushanizidi kwa kila kitu. What do you want mimi kutoka kwangu? Umeelewa? Natoa mfano mmoja. Juzi tu hapa kuna mtu, da, yule Nuh, mbona ana talent? Mbona Nuh ni msanii mzuri na anafanya vitu vizuri na anaweza akatengeneza kitu, lakini kwa nini afiki hapo? Yule mtu of course aliamua mimi kunisaidia, sitaki kumtaja, lakini yeye anamjua. Wewe uweze ukampigia mtu simu unamwambia nimesikia unataka kumsaidia huyo dogo, huyo dogo achana naye. Wakati mimi sijawahi kupiga simu kwa mtu nikasema jamani achaneni na huyo bidada. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Yaani inakuwa ni vita ambayo mimi kwangu inaniumiza. Mimi ni binadamu, inaniumiza. Aniache. Endelee na mambo yake. Kama alikuwa na mwanaume wa kwanza wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa pili wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa tatu pia wote wakaachana. Haya ni maisha yake, mimi sitaki kuyaingilia wala siwezi kuzungumzia. Lakini angalia mimi, I have a family. Sa ubaya unaofanya end of the day pia utakuja utakurudia. Aniache tu mimi na familia yangu, niishi tu mimi kimpango wangu, muziki wangu, nijiimbie zangu vimbo vyangu studio, nijishutie video zangu mimi za bei rahisi. Lakini najua nina fan base yangu, ndio maana nina followers milioni 1.4. Na japo yeye ndo alihaki akaunti yangu ya kwanza kabisa hadi nikaanza kufungua akaunti yangu nyingine. So na yeye pia labda niseme mimi nina message zake namtumia, namwambiaga naomba uniache, kama kuna kitu nilikukosea naomba nisamehe mama yangu, naomba nisamehe, dili na maisha yako, niache mimi tu hapa hapa nilipo, sina kitu, niendelee na mitikasi yangu. Mimi ni binadamu, nahitaji kufika sehemu fulani, sio watu wawe wananicheka tu kila siku. Mimi nahitaji kufika sehemu fulani pia, nitoke huku ambapo mimi NUH MZIWANDA nipo. Umeelewa? Sasa ku catch my feeling it's hard, inauma. Sasa huyo mwanamke naombeni jamani, mwambie aniache. Au wadau ambao yeye yuko nao pamoja ni watu ambao mimi pia nawategemea kwenye industry yangu, sababu siwategemei mimi tu. Kila msanii anategemea watu ili aweze kufika sehemu fulani. Sijui mnanielewa. Sasa mimi kama hao watu, wewe unawaambia kwa yule dogo achaneni naye kwa sababu wewe una power, una pesa, mambo yako yanaenda, uniumizi mimi, labda niseme unaumiza watoto wangu. Raya, mlete mwanangu. Unaumiza watoto wangu. Mimi na watoto wananitegemea, wananiangalia, wanajua huyu ndo baba yetu. Na mimi sina kingine cha kutegemea zaidi ya music, ndio ulionifanya mimi nikawa Nuhu. Sijui mnanielewa. Haya, mimi na kid mwingine huyo hapa. Do you think yeye anachofanya ananikomoa mimi? Anikomoa mimi, anamkomoa huyu. Sasa inabidi awe na moyo, au watu wengine pia ambao mnakutana naye, mnapata access ya kukutana naye, mjue huyu dogo ana familia, wewe muache. Usiniwekee vibano hivi vile mimi vinaniumiza, vinashindwa mimi kufanya nifike sehemu fulani katika muziki wangu haswa. Lakini kama kuishi, mbona naishi? Hata nikila ugali na dagaa, mimi ndio maisha yangu na nimekubali. Mimi nakula of course ugali dagaa, nakula wanangu, lakini tunaishi. Lakini ili mimi nitoke hapa, niache. Niache. We endelea tu na maisha yako, familia yako, mitikasi yako basi. Sio mimi kuniattack every day. Mimi inanitesa, naumia, mimi binadamu. Ndugu zangu, mashabiki zangu, marafiki, acha leo niweke clear ili jambo ambalo naweza nikuzungumzia. Ni post ambayo nimeiposti jana. Umeona ile posti, mimi sijaiposti kwa ubaya, sijamwattack Mwijaku, sijamwattack labda Baba Levo, pia tumeumbiwa. So leo nastaki kuweka sasa huo ushahidi.
Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.